Zoomer Online TV, the source of knowledge.
Hello, asante kwa kuendelea kutazama Zoomer Online TV. Leo nitakufundisha namna ya kuweka slice text ama slice title. Hatua ya kwanza, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni lazima uwe na background ambayo tayari umekwisha kuichagua. Kwa mfano mimi tayari niko na background ambayo tayari nimeshaichagua kwamba nitaweka hapo maandishi yangu, lakini background hii nimeidownload for free. Unatafuta page zile ambazo unaweza ku download background for free ambazo hazina copyright, wao wameziweka kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kuzipata for free. Kwa hiyo nimefanya uamuzi wa kukichukua tu background hii kutoka hapa na kuileta moja kwa moja hapa kwenye timeline nikaiarrange hapa. Hatua ya kwanza kabisa ni lazima uhakikishe una duplicate background yako, na namna ya kuduplicate ni lazima ubonyeze alt, una hold alt, wakati huo una drag. Ukiwa umehold alt una drag background yako kama hivi, unapandisha hapa juu, tayari zitakuwa zimezalishwa background mbili, moja ikiwa original, moja ikiwa ni copy yake. Kwa hiyo tumefanya kama kutoa copy ya hiyo background. Baada ya hapo utatype text yako unayotaka. Kwa hiyo mimi nitakuja kwenye type tool, nita click hapa kwenye type tool, nitakuja moja kwa moja hapa nitaandika kile ambacho nataka kukiandika. Kwa mfano leo mimi nitaandika Steve. Nitaandika hapa Steve, alafu nitarudi kwenye selection tool, nita click selection tool, nitakuja hapa nitai resize kwa namna ambavyo nataka na kuiweka sehemu ambayo nahisi kwamba itakuwa ni sehemu sahihi. Kwa mfano hapo nita resize namna hiyo, nitaipeleka namna ambavyo nataka. Nimeandika hapo Steve, nimeweka hapo mtazamaji, kama vile ambavyo unaona nimeweka hapo. Baada ya kuresize kwa size ambayo naitaka mtazamaji, nina uwezo sasa wa kuivuta ili iweze kulingana na hii background yangu ambayo tayari nimekwisha kuipachika hapo kama inavyoonekana. Baada ya hapo ni lazima nihakikishe nimeselect hiyo text yenyewe ambayo nimeichagua. Rangi mtazamaji unaweza ukabadilisha wewe kulingana na wewe unavyotaka, lakini mimi kwa leo nitatumia rangi hiyo nyeupe. Kwa hiyo baada ya kukliki hii top layer kabisa ambayo nimeweka hii text yangu, nitakuja moja kwa moja kwenye effect control. Nikishafika kwenye effect control, nitakuja moja kwa moja kwenye opacity. Opacity inaonekana hapo mtazamaji. Baada ya kuja kwenye opacity hapa, kama unavyoona mtazamaji, nitakuja kuchukua hii pen tool ambayo inaonekana hapa, ama ukipoint inaandika free draw bezier, free draw bezier. Nitaiclick. Baada ya kuiclick, nitakuja kuchora hapa ndani kwenye hii text yangu. Nitachora kwa mfano hapa, naweza nikachora umbo ambalo liko hivi, nikachora hivi, nikaja mpaka hapa kwenye kona hii hapa, nikachora hivi, nikaja nikachora hivi, alafu nikaja nikaunganisha hizo pembe hivi. Utaona mtazamaji, tayari clip yangu imekatwa hapa katikati kama inavyoonekana. Naweza nika resize mimi ninavyotaka, the way ambavyo mimi ninaona itapendeza. Kwa namna yoyote ambayo naona mimi itapendeza, naweza nikavuta. Kwa mfano hapa nataka ikate kidogo tu hili neno, utaona nimevuta kwa hapo, hilo neno litaonekana kama hivyo ambavyo inaonekana mtazamaji. Baada ya kuchora kama inavyoonekana hapa mtazamaji, nitakuja kwenye vipimo hivi vya mask feather. Kwenye mask feather nitabadilisha vipimo. Utakuta mara nyingi utakuta iko 10, nitaibadilisha mimi nitaweka 0 kama hivyo, then nita enter. Utaona nime enter hivyo mtazamaji. Baada ya hapo nitahakikisha kwamba ninachukua hii text layer ambayo nimeiweka hapa, nitaiduplicate, lakini awamu hii sitaiduplicate moja, nitaiduplicate mara mbili. Kwa hiyo nitakuja nitabonyeza alt kama kawaida, nita hold alt, alafu nitaidrag kuja hapa juu, itakuwa imenitengenezea layer moja, alafu nitafanya vivyo hivyo tena, nitabonyeza alt nikiwa nimehold alt, nita duplicate Tena zitakuwa zimekuwa layer tatu ambazo zinafanana. Utaona hapo mtazamaji, tuna layer hizi tatu ambazo nimeziduplicate na zote ni hizi ambazo nimeandika jina. Baada ya hapo mtazamaji, nikisha kuwa na layer zangu tatu, nita disable hizi layer mbili za juu, nitaziba jicho layer hii ya kwanza, nitaziba pia layer hii ya pili. Alafu nikishaziba hizi layer mbili za juu, nitakuja kwenye layer iliyobakia ambayo ni ya jina, nitaiclick ile ambayo ni ya title. Baada ya kuiclick ile layer ya title, nitakuja moja kwa moja kwenye Essential Graphics, nitaikuta hapa imeandikwa Steve kama hapa ambavyo vile nime rename Steve. Nitakuja hapa nitaiedit, nitaipress ili niweze kuibadilisha rangi. Nitakuja hapa sehemu ya color, nita change color. Sasa hii layer nitaichange color ifanane, angalau ifanane, iwe na mfanano na hii background ambayo unaiona hapa mtazamaji. Kwa hiyo nitakuja nitabonyeza hii pen hapa, alafu nitachagua ni rangi gani ambayo nataka maandishi yangu yawe nayo. Kwa mfano hapa naweza nikachagua maybe rangi hii hapa, alafu nitaweka okay. Utaona imematch, imekuja kufanana na haya maandishi yenyewe ambayo imekuja kufanana na background. Kwa maana hiyo imekuwa ngumu kidogo kuona. Kumbuka mtazamaji, ni layer ambayo sijaifunga, layer ambayo imebaki ndo nimekuja kwenye Essential Graphics nikaibadilisha color yake ikafanana na hiyo background. Baada ya hapo mtazamaji, nitaziruhusu layer mbili ambazo nilikuwa nimezifunga mwanzo wakati nabadilisha rangi ya hii, na lengo la kufunga hizi ni ili niweze kuiona hii ya nyuma kabisa niweze kuibadilisha rangi, ndio maana nikafunga hizi mbili. Kwa hiyo nitaziruhusu ziweze kuonekana zote mbili, nimezifungua kama zinavyoonekana hapo mtazamaji. Na baada ya hapo nitakuja kukliki hii ya juu kabisa, layer ya juu kabisa, nitaiclick, alafu nitakuja kwenye effect control kama kawaida, nitakuja sehemu hii ya mask hapa, nitatafuta chini kabisa kuna mask path, kuna mask feather, kuna mask opacity, alafu kuna mask expansion. Chini ya mask expansion, I mean mask expansion kuna inverted. Nitabonyeza inverted hapa, nitaweka tiki kwenye hii inverted kama hivyo ambavyo nimeweka inverted. Ukaona hapa maneno mazima, yani lile neno zima limeweza kuonekana. Baada ya hapo nitaziba tena layer ya juu, nitaifunga ili jicho ili niweze kuona layer za chini. Nitafunga, nita disable hii layer ili niweze kuona hii line pale ambapo niliipitisha. Baada ya kuclick hapa nikaziba hii layer, nitakuja nita click popote tu pembeni kwa maana ya kuondoa selection. Umeona hapa hakuna ambacho nimekiselect. Baada ya hapo nitakuja kwenye pen tool, inaonekana hapa pen tool, nitachukua pen tool yangu nitaiclick, na baada ya kuiclick pen tool nitakuja moja kwa moja nitachora mstari kulingana na vile na ule namna ambavyo niliweka ule mkato wangu. Kwa hiyo nitakuja nitachora, nitaweka hapa point, nitaweka point, point, point hapo, alafu nitakuja nitashuka na ile line yangu moja kwa moja kwa kuzingatia vile ambavyo nilikuwa nimeweka. Nitavuta line yangu kama hivyo unavyoona mtazamaji, na uwezo wa kuiweka ikakaa. Sasa cha msingi na cha muhimu hapa mtazamaji, hakikisha line yako unapoiweka basi inalala sambamba kabisa na ule mkato wako ambao ulikuwa umeutengeneza ama umeukata mwanzo. Ukiangalia hapo utaona line yangu imelala sambamba na ule mkato ambao nilikuwa nimeutengeneza pale awali. Baada ya hapo mtazamaji, tumeshaweka line yetu imekaa sambamba pamoja na maandishi yetu. Tutakuja kwenye sehemu hii ya Essential Graphics. Kwenye Essential Graphics tutakuja moja kwa moja sehemu hii ya color hapa chini. Tutaondoa kwenye fill, tutaondoa hii tiki kwenye fill, alafu tutaiweka hiyo tiki kwenye stroke. Na ukishaweka kwenye stroke, kama hapa imeandikwa vipimo vyake ni moja, basi stroke width ama ule urefu au unene wa stroke yako ukiwa moja unatosha kabisa. Kwa hiyo hapa ni moja, sitabadilisha, lakini endapo utakuta iko tofauti na moja, basi una uwezo wa kuibadilisha. Kwa hiyo nime disable hii fill, lakini nimekuja ku enable hii stroke ambayo Inaonekana hapo. Baada ya hapo, mtazamaji, nitakuja kufungua ile layer yangu ambayo nilikuwa nimeifunga. Utaona hiyo stroke imekaa hapo katikati kabisa ya maandishi yangu haya yanavyoonekana hapo mtazamaji. Mtazamaji, nime enable hii layer ambayo nilikuwa nimeifunga, lakini utaona hii layer ya juu haijalingana na hizi nyingine. Kwa hiyo nitakuja kwenye selection tools kama kawaida ili nirudishe ile pen tool, alafu nitavuta hii, itaonekana mpaka mwisho. Utaona kuna line nyeupe imekatiza hapa. Sasa hii line nyeupe iliyokatiza hapa mtazamaji, inapaswa kuja kuonekana inatoka huku ikiwa inaenda huku. Kwa hiyo tutaipa movement ili wakati inakata maandishi ikata maandishi kutoka kulia, I mean huku kulia kuelekea huku kushoto. Kwa hiyo tutakachokifanya tutachagua ile top layer ambayo inaonekana hapa, ambayo ndio hii stroke ambayo tumeiweka hapa. Tutachagua top layer. Baada ya kuchagua top layer, tutakuja kwenye effect. Kwenye effect tutatafuta linear effect. Tutatype hapa tu linear effect, linear wipe, I mean linear wipe. Utaiona linear wipe imekuja, nitaichukua, nitaiapply kwenye hiyo top layer kabisa ya maandishi yangu kama unavyoona. Kwa maana hiyo nimeiweka kwenye ile stroke. Baada ya kuweka kwenye hiyo stroke hapo, nitakuja moja kwa moja kwenye effect control, iko wazi tayari. Kwa hiyo effect control, mtazamaji, ni lazima uhakikishe unaona vile vitu ambavyo umevi-import. Kwa mfano hapa nimeimport hiyo effect inaitwa linear wipe. Kwa hiyo nitakuja kuitafuta hapa linear wipe. Hizi nyingine zote nazifunga kwa wakati huu, sina matumizi nazo. Nitakuja hapa kwenye hii linear wipe. Kwenye linear wipe nitakuja kwenye kitu kinaitwa transition completion. Transition completion nitakuja hapa, imeandikwa 0, lakini mimi nitakuja nitahold. Sasa nataka niipe movement. Kwa maana hiyo ni lazima niweke keyframe, kwa maana ya toggle animation keyframe, kwamba kuanzia wapi mpaka wapi hii stroke yangu iweze kufanya movement. Kwa hiyo nitakuja nitabonyeza kwenye transition completion, nitaweka hii stroke, hii toggle animation hapa. Nita click, utaona toggle animation imeapia hapa mtazamaji, alafu nitaisogeza mbele, maybe mpaka hapa, alafu nitaweka toggle animation nyingine, lakini toggle animation ya awamu hii siwekei tena hapa, badala yake nawekea hapa kwenye hii inaitwa add or remove key frame. Kwa hiyo nitaweka nyingine hapa. Baada ya kuweka hizi point mbili mtazamaji, utaona nikigusa hivi utaona hakuna mabadiliko yoyote. Ni kwa sababu ya kwanza ya kutokuwa na mabadiliko yote kwenye hii stroke, sababu ya kwanza ni kwamba pointi hizi ziko mbali, lakini sababu nyingine ni kwamba sijazipa hiyo movement. Kwa hiyo naweza nikazikutanisha pointi hizi, kwa mfano nikasogeza mpaka hapo kulingana na mimi nataka stroke hiyo ianze kuapia wapi. Kwa mfano nataka ianze kuapia hapa, nitasogeza hivi, alafu nikishasogeza hivi, hii point ya kwanza nitaipa 100 hapa kwenye transition completion nitaandika 100, nita enter, utaona imepotea, lakini ikiwa nafanya hivi utaona inaapia. Kwa hiyo inatokea, inaapia wakati ambapo nitakuwa na play hii clip yangu kuanzia hapa kuja mpaka hapo, utaona inaapia kwa haraka hiyo hiyo stroke utaona inapanda kutoka huku kuja huku ikiwa inakata hapa kwenye maandishi. Kwa mtazamaji, hizi pointi ninavyozisogeza karibu, zinavyosogeleana ndivyo ambavyo hii stroke utaona inakatiza hapa kwa haraka. Lakini zikiwa mbali, kwa mfano nikichukua hii nikaiweka mbali, utaona nikija kupeleka hivi utaona stroke inapanda. Angalia hapo mtazamaji, utaona stroke inapanda taratibu. Lakini nikitaka stroke ipite chap, basi nitahakikisha ninasogeza hizi pointi zinasogeleana. Ina maana stroke nikija kuplay itapita tu chap, utaona inapanda hapa kama hivyo ambavyo umeona, na nina uwezo wa kuifanya pia ikawa na spidi zaidi kuliko inavyoonekana. Nikisogeza zaidi utaona spidi ya hii stroke ili maandishi yaonekane yamekatwa hapo katikati kwa kutumia hiyo stroke unayoiona hapo, basi nitaziweka tu zitakuwa closer, hazitakuwa mbali sana. Kwa hiyo nitaziweka karibu, utaona hiyo stroke itakavyopita kwa haraka mtazamaji. Cha msingi na cha muhimu mtazamaji, usisahau kwamba pointi ya kwanza niliiweka 100, alafu pointi ya pili nikaiweka 0, ikafika kwenye 0 kama vile ambavyo unaona hapa. Kwa hiyo ikiwekwa 100 inakuwa inatokea huku inakuja huku mpaka inakuja inafika 0, inakuwa imesha pia. Kwa hiyo pointi namba 1 niliweka 100, pointi ya pili nikaweka 0. Lakini baada ya kuweka pointi zangu ili kuifanya hii stroke iweze kumove kutoka hapa ikate katikati ya hayo maandishi, nitakuja moja kwa moja kwenye layer ya tatu. Layer ya tatu kutoka zile layer ambazo ninazo. Layer ya kwanza ni hii ambayo inaonekana hapa, ni hiyo ya hiyo stroke. Layer ya pili ni hii ambayo inaonekana hapa ya jina, alafu kuna layer ya tatu ambayo ni hii hapa inaonekana hapa mtazamaji, hiyo inayoonekana hapa. Kwa hiyo nitakuja kwenye hiyo layer, nita right click. Nikisha right click layer ya tatu kutoka juu, kumbuke mtazamaji, nita right click, nitatafuta neno nest, sio next, nest. Nitabonyeza nest, itaonekana hivyo, then hapa tu nitaweka okay. Tayari layer yangu hii inaonekana imekuwa nested, kwamba imekuwa ya kijani kama inavyoonekana hapa mtazamaji, kuona uwezo wa kuanza kuifanyia kazi the way ambavyo mimi ninataka. Baada ya kuiweka kuwa nest, nitakuja kwenye effect, nitatafuta effect inayoitwa transform. Nita type hapa transform, transform, nimeiona hapa. Hii hapa iko kwenye faili la, ukija kwenye video effect kwenye distort utakuta transform. Nitaichukua transform, nitaiweka pale kwenye ile track ambayo nilifanya kuwa nested. Nitaiweka hapo, itaapia hapo. Baada ya kuiweka hapo, nitakuja kwenye effect control kama kawaida, effect control. Nikishakuja kwenye effect control, nitatafuta vitu viwili hapa. Kuna kimoja ni rotation na kingine ni position. Position unaiona hapa mtazamaji kwenye hiyo effect ya transform. Kwa maana nilisema ukishaiweka transform hapa lazima uhakikishe umeiona pia huku. Kwa hiyo unaiona hapa transform, kuna position alafu kuna rotation. Kwa hiyo mimi nitarudisha hii player yangu mwanzo kabisa ili niweze kuweka either it's a rotation kwenye hiyo, niweke rotation pamoja na position kwenye hii clip namba 3 ambayo nimeiweka hapa, ambayo tayari nimeshaifanya kuwa nested. Baada ya kuziona rotation pamoja na position, nitaweka alama ama nitasema nitaweka hizi toggle animation. Kwa hiyo nitaweka toggle animation ya rotation, utaiona iko hapa, alafu nitaweka pia toggle animation ya position, utaiona imeapia hapa. Lakini mtazamaji, mahali ambapo nilipaswa kuweka hizi toggle ni pale ambapo ile line yangu inaonekana ama inaapia. Kwa hiyo nina uwezo wa kuja nikatafuta ni wapi ambapo line yangu inaanza kuapia. Utaona line yangu inaanza kuapia hapo kama unavyoiona mtazamaji, inaapia hapa. Kwa hiyo hizi zinapaswa kusogea kuja moja kwa moja mpaka hapa katikati kwenye huu mstari. Kwa maana hiyo hapo ndo line inaanza kuonekana. Kwa hiyo nimeleta moja kwa moja nita change position na nita change rotation hapo ambapo line inaonekana. Na ingekuwa vizuri zaidi kama ningeiwekea angalau kwenye kabla ikiwa ndio inaanza kukata hayo maandishi hapo. Kwa hiyo nikiweka hapa alafu nikasogeza hizi, ninazi highlight zote mbili nazisogeza zinakaa hapa kwenye hii line ambapo mstari umeanza kuonekana. Kwa maana ya kufanya position na rotation maana yake ni kwamba nitakata haya maandishi, tayari nimeyakata, lakini nitaya rotate ili yaweze kuondoka, na pia nitayapa position ya kutoka kabisa kwenye frame yetu. Baada ya hapo mtazamaji, nitasogeza hii player yangu labda mpaka wapi ambapo nataka maandishi yangu ya rotate, lakini pia yaondoke kwenye frame. Nitakuja moja kwa moja labda mpaka hapa, nitaamua mimi mwenyewe kulingana na nataka ya rotate au yaondoke kwa style gani au kwa muda gani. Nitasogeza mpaka hapa. Kama muda utakuwa mkubwa sana, baadaye nitarudisha hizi point. Kumbuka niliweka point ya kwanza kwenye position na point ya pili kwenye rotation. Sasa nitaweka point nyingine hapa kwenye position, nitaweka point nyingine hapo, na kwenye rotation nitaweka pia point nyingine Hapa. Kwa hiyo pointi ya kwanza hii ya huku niliyoweka ina 0 0 kwenye rotation, na huku kwenye position ina namba zake, kwa maana kwamba iko kawaida, position yake iko sawa kama vile ambavyo inaonekana. Lakini kwenye pointi hizi za pili, mtazamaji, hapa kwenye pointi hizi za pili nitabadilisha rotation. Rotation nitaibadilisha kuipeleka nyuzi 90. Utaona nikiwa nabadilisha hapa, umeona nyuzi 90, 90 negative 90. Utaona jinsi ambavyo ina rotate. Nitaandika hapa negative 90, negative 90, nita enter. Utaona imekaa kwa nyuzi 90. Alafu nikija kwenye position nitaiondoa kabisa kwenye frame kwa kuongeza hii vertical position. Hapa kwenye position hii ya mwanzo ni horizontal, utaachana nayo, lakini hii hizi namba zinazofuata ni vertical. Kwa hiyo nitaondoa, nitaziongeza mpaka maandishi yangu yatakapoonekana yanapotea kabisa kwenye frame. Nitayaondoa kwa style hiyo hapo ambayo unayaona mtazamaji, mpaka maandishi yangu nihakikishe yametoka kwenye frame kama yanavyoonekana hapo mtazamaji. Baada ya hapo nitakuja nita highlight hizi point mbili za mwanzo, nita right click, nitakuja kwenye sehemu inasema temporal interpolation, nitakuta kuna kitu kinaitwa easy in and easy out, nitasema easy out ili kufanya movement yangu iwe inafanyika smoothly bila shida yoyote. Kwa hata nikiplay hapa mtazamaji, utaona maandishi yangu yanavyoonekana. Umeona namna ambavyo yanaonekana. Sasa yamekuwa yakiondoka kwa mwendo ambao sio mkubwa sana. Yanaondoka kwa mwendo ambao sio mkubwa sana. Ni kwa sababu pointi hizi nimeziweka mbali, lakini na uwezo wa kuziweka karibu. Nikizifanya hivi, nikiziweka karibu na hii, utaona yanaondoka kwa haraka kabisa mtazamaji, yanakatwa alafu yanaondoka kwa haraka zaidi. Kwa mtazamaji, utaona namna ambavyo maandishi yangu sasa nikiplay yatakavyokuwa yanakatwa hapa alafu yanadondoka chini. Utaona namna hiyo maandishi yangu yanakatwa, yanashuka chini. Ili kuyafanya pia maandishi yetu yaweze kuondoka kwa movement nzuri kabisa mtazamaji, kabla sijafunga effect control, nitarudi pale kwenye rotation. Sasa rotation, nitafungua rotation properties, na nikifungua rotation properties maana yake ni kwamba ninataka nione menu ya rotation. Ni kwa kubonyeza huu mshale unaoonekana hapa pembeni ya rotation. Nitafungua, itanionyesha hii graph inaonekana hapa. Nitahakikisha na drag graph yangu kubadilisha ili umbo hapa ili kusababisha maandishi yao yanaondoka kwa movement ambayo ni nzuri zaidi. Nitahold hii ambayo inaonekana hapa, point inaonekana hapa mtazamaji, nitaihold, nitaipeleka hivi. Utaona imekaa kwa shape hiyo hapo ambayo inaonekana hapo, na huku juu pia imefuata shape hiyo hiyo. Baada ya kufanya rotation namna hiyo, nitakuja pia kwenye position, nitafungua position properties kwa kubonyeza haka kamshale hapa, alafu utaona namna ambavyo shape hii imekaa, hii graph ilivyokaa. Nitakuja nitabonyeza hapa kwa ajili ya kubadilisha pia hii graph ili shape yake na yenyewe ionekane ya tofauti. Nitavuta namna hii, itaonekana kama ambavyo inaonekana hapo mtazamaji. Kwa nikija kuifunga, nikija nikizifungua sasa zote mbili, utaona namna ambavyo shape imekaa kwenye hii nani. Hii imekaa, shape imekaa kwa kugeuka chini, hii shape imekaa kwa kugeuka upande wa juu. Baada ya hapo mtazamaji, ninaweza kufunga tu sasa ili vitu visiwe vingi hapa kwenye hii window vikakuchanganya. Nitafunga namna hiyo, alafu nitakuja moja kwa moja nitakliki ile nested sequence, na hapa inaonekana ina rangi ya tofauti. Tulivyoifanya nested tuliona imekuwa na rangi ya tofauti, inaturahisishia pia kuitambua. Kwa hiyo nikishakuja nikikliki hapa, nitakuja kwenye effect control kama kawaida. Nikifika kwenye effect control nitakuja ku disable, nitashuka chini kabisa, kwenye sehemu ya opacity hii nitakuta kitu kimeandikwa use composition shutter angle, ama unaweza kukuta maandishi yake hajaonekana yote, lakini hapo palipowekwa tick hapo pameandikwa use composition. Tuta disable, tutaondoa hii. Baada ya kuiondoa, tutakuja kwenye shutter angle, tutaongeza shutter angle sisi kadiri ambavyo tunataka, lakini hapa sisi tutaweka 360 kwa angle ya 360 tutaweka enter. Baada ya hapo mtazamaji, tutakuja kwenye duplicated background. Ukumbuke pale mwanzo nilikwambia kwamba background lazima tuzi duplicate. Sasa tuli duplicate background tukazifanya kuwa mbili. Sasa tutakwenda kwenye ile background ambayo tuli duplicate. Tutaachana na hiyo original ambayo inakuwa chini kabisa, tutagusa hii ambayo ilikuwa duplicated. Baada ya kuigusa, tunachotaka kukifanya hapa mtazamaji ni nini? Tunataka tubadilishe hiyo background ili iwe na muonekano ambao ni wa tofauti kidogo, ili wakati screen yako itakavyokuwa inatenganishwa upande wa chini uwe angalau na rangi nyingine ya tofauti, kuonyesha kwamba kweli huo upanga uliopita ukakata hapo, basi umecreate kitu fulani. Kwa hiyo baada ya kuiclick, nitakuja kwenye, nitatafuta Lumetri Color. Lumetri Color. Lumetri Color wakati mwingine inaweza kuwa iko hapa kama unavyoiona Lumetri Color, lakini kama hutaiona hapa mtazamaji, basi utakuja kwenye sehemu ya window utaitafuta Lumetri Color utaiona. Kwa mfano ya kwangu ipo active tayari hapa ina tiki, ndio maana iko hapa, lakini kama utaikosa basi utakuja kwenye window utaipata Lumetri Color. Kwa hiyo nitakuja moja kwa moja kwenye Lumetri Color baada ya kuiclick ile background ambayo ni copy, ile ambayo ni duplicate. Nitakuja kwenye Lumetri Color alafu nita reduce, nitapunguza saturation ya hiyo Lumetri Color, nitapunguza saturation yake, nitaipunguza ya, utaona mtazamaji inakuwa kama inakuwa black and white. As you see it's a black and white. Nitairudisha mpaka kwenye black and white. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja kwenye opacity. Huku kwenye opacity kama kawaida, nikiwa bado nimeiclick, nitakuja kwenye opacity, nitakuja nitachukua pen tool kama unavyoiona mtazamaji, pen tool, nitaiclick pen tool. Umeona, nitakuja nayo moja kwa moja kwenye box langu hapa ndani, nitachora ili kutenganisha sasa rangi ya black upande mmoja na huku ile background nyingine iweze kuwa pia. Kwa hiyo nitakuja nitachonga background yangu, nitachonga background yangu kwa mfumo huu unaoona hapo mtazamaji. Nitakuja nitachonga na hapa, nitakuja hapa, nitachonga hapa, nitakuja nitaunga hapa. Lakini mara nyingi mtazamaji unashauriwa ni vizuri hii ya huku chini ikazidi kidogo, ikapita hii frame ili isije kukutengenezea kitu ambacho hakieleweki. Kwa hiyo hii ikipita frame inakuwa ni nzuri zaidi na zaidi, kama vile ambavyo unaona hapo mtazamaji, tayari rangi ya upande wa juu na rangi ya upande wa chini imesha tofautiana. Baada ya hapo mtazamaji, nitarudi hapa kwenye timeline yangu. Ukitizama mtazamaji, nikiplay hii video yangu utaona tayari upande wa chini una rangi ya black, lakini upande wa juu una rangi ya tofauti. Sasa cha msingi na cha muhimu ni kwamba unatakiwa upime viwango ambavyo pale ule mstari ambapo umekatiza tu ulipomaliza ndo hii rangi ya black sasa iwe inaonekana wakati huo, iwe inaonekana wakati haya maandishi yanashuka chini. Kwa hiyo ambacho utakifanya hapa mtazamaji ni kuja utazoom kidogo ili uone vizuri. Utakuja kwenye hiyo hiyo layer ambayo umeifanya kuwa back, I mean umeifanya kuwa black, ni hii layer ya ni ile copy ya background. Utaifuta kidogo mpaka pale ambapo utaona, yani huku kote itakuwa ni rangi hiyo, lakini ukishapita ule mstari tu kuanzia hapo utaona kuanzia hapa mstari ukishapita hivi utaona imeweka namna hiyo. Utaona nikija kuplay mtazamaji, unaweza kuona huku mwanzo kote kutakuwa ni colored, lakini ikifika hapa hii black, baada ya ule mstari kupita kukata, itabadilisha na rangi ya huku chini itakuwa ni black and white. Hebu tazama namna ambavyo inaonekana mtazamaji.
Utaona mtazamaji hapa nikiplay, mwana baada ya kisu kukata huku nako kukawa black and white, lakini unaweza kuboresha zaidi ikapendeza zaidi endapo utaingiza hii black and white ikaingia kwa effect fulani ya kufade. Utaiingiza vipi? Utakuja kwenye hiyo track yenyewe ama kwenye hiyo layer, uta double click hapa pembeni ili iweze kufunguka na kukuonyesha kwa ukubwa kama hivi unavyoona mtazamaji. Alafu baada ya hapo utakuja utaiclick kwanza yenyewe, itakuletea hii point hapa ambayo ni keyframe. Utaweka keyframe, itakuonyesha hapa imeweka keyframe. Alafu unaweza ukaweka na keyframe pia hapa ikakuonyesha namna hiyo. Alafu unaweza ukafade sasa hii ikashuka namna hii. Lengo la kufanya hivi ni kwamba huku itakuja ikiwa ina fade, alafu itakuja itaonekana, kwa maana hiyo tunatengeneza transition ya kufade, inakuja kama inafifia, alafu baadaye ndo itaonekana vizuri. Unaona kama hapo inaenda ikiwa inapoteza rangi, ikifika hapa juu ndo itapoteza rangi zake zote kama vile ambavyo inaonekana. Na mtazamaji, baada ya kufedi hapa utaona hizi rangi kwa namna ambavyo zinabadilika taratibu mpaka itakapofika hapa, utaona imekuwa black and white, na utaona hichi haya maandishi yanavyokatika na kushuka huku chini. Lakini mtazamaji, mtu mwingine anaweza akapenda akaweka sound effect ya upanga unakatiza hapa tu, namna ambavyo hiyo effect inaonekana, akaweka na sound effect ambayo itaisindikiza hiyo clip. Nikiplay yote kwa ujumla mtazamaji, utaona namna ambavyo inaonekana hapo, upanga unapita unakata hapo katikati, alafu hiyo clip inadondoka chini. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuwa pamoja nami tokea nimeanza kukufundisha jambo hili mpaka sasa hivi natamatisha. Nakushukuru sana. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia usiache kucomment. Kama una swali lolote, hujaelewa mahali fulani, basi ni vizuri uka comment hapo chini, au unaweza kunitafuta pia kwa nambari ya simu 0766 16 46 44, alafu nitakwambia namna gani ninaweza kukuelekeza bila shida yoyote. Kwa mtazamaji, cha muhimu na cha msingi, subscribe, bonyeza kengele, comment, like, ikiwezekana pia kama utapenda sana unaweza ukashare. Asante kwa kuwa nami. Mimi naitwa Steve Mulaki. Asante.
Zoomer Online TV, the source of knowledge.